الله وبركاته. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika juma la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hasatan ikinasibiana kuwa ni siku ya tarehe 27 ya mwezi wa Ramadhan, ambayo tarehe 27 yenyewe ulama kadhaa wanaosema ya kuwa Lailatul Qadri huwa haiguri kutoka siku kwenda kwenye siku. Kunayo kauli huwa wanasema ni tarehe 27 na wengine wasema tarehe 21, na ulama wengine wanaosema ya kuwa Lailatul Qadri huwa inagura, haikai mahali pamoja. Pia kwa kauli ya al-Imam Al-Ghazali, yeye itikadi yake ni kuwa Lailatul Qadri huwa iko jum'a la mwisho la witri, jum'a la mwisho la witri ya Ramadhani. Si lazima liwe juma la mwisho kimwezi, la lile juma lenye witri na likawa baada yake hakuna juma la witri, kama hivi lilivyoangukia hivi sasa. Tutaraji kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala iwe ni Lailatul Qadri imepita katika ibada, Mwenyezi Mungu atuandikie ya khairi, ya balaa yaondoe. Mwenyezi Mungu atatatua insha Allah Taala kila liliyoko katika ulimwengu. Tukiwa katika masiku ya mwisho ya Ramadhan, masiku ya mwisho ya Ramadhan, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikijikaza masombo, kana yashuddu mizara wa yuqidhu ahlah, alikuwa akijikaza masombo yeye, na lugha aliyoitumia hapa ni kukaza kikoi. Na maana ya kukaza kikoi, ulama wamezungumza mengi, ikiwemo ya kuwa ni kuonesha bidii. Manake mtu akifunga vizuri huwa manake iwataka kwenda haraka na mbio. Wengine ulama watuambia la, maana yashuddu mizara, yani alikuwa hakurubii wake zake, pia alikuwa yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikaa kwenye ibada. Lakini je, alikifanya yeye peke yake? La, wayuqidhu ahlahu, na pia akiwaamsha familia yake, hawawachi. Kwa hiyo masiku makumi kama haya ni masiku ya sisi wenyewe kujipinda katika ibada, na vile vile nyumba yenyewe iwe ni nyumba itanawiri katika ibada, mke wako, watoto wako, na hasa tukizingatia ya kuwa hivi sasa imeangukia katika siku za holidays, hasa hii siku ya leo ambayo kwamba imetupita na kesho na Jumapili na Jumatatu. Hizi ni siku ambazo kwamba hata kwa yule ambaye kwamba alikuwa amefanya taksir, labda alikuwa na makazi, alikuwa na hile na hili, lakini masiku yaliyobakia kama haya hayana tena huja kwa mtu yoyote ya kuwa mimi nina hili au nina lile. Ni masiku mtu ajikaze, labda masiku manne haya ambayo kwamba utajikaza kisawasawa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, waweza ukamshinda hata yule ambaye kwamba alikuwa akisimama kila siku kwa nia iliyokuwa kubwa, kwa ibada nyingi, kwa khushu'i. Ndio al-a'mal daiman zinakuwa bikhawatimiha, mwisho ndo kunapoangaliwa. Kwa hiyo haya masiku ambayo kwamba yalobakia yatakikaniwa tujikaze sana. Kwa wale ambao kwamba waliofanya ibada kuanzia mwanzo wa Ramadhani, pia wasione ya kuwa la, mimi nimetekeleza ya kutosha. La, wakati mmoja Sayyida Aisha radhiallahu anha alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Akamwambia, ya Rasulullah, hii aya walladhina ya'tuna bima atau wa qulubuhum wajila inamaanisha ni wale ambao kwamba wenye kufanya maasi na huku wanayafanya wakiwa na hofu. Manake aya yafahamisha na wale wenye kufanya yale walioyafanya na nyoyo zao zina hofu. Sasa yale wanaoyafanya, je, ni kuzini? Je, ni kuiba? Je, ni kunywa ulevi? Yuwafanya yale maasi lakini na ana hofu, Mwenyezi Mungu atanihisabu. Ndio hawa walioguswa katika hii aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, bali aya hii yawahusu wale ambao kwamba wenye kufunga, wale ambao kwamba wenye kutoa sadaka, wale ambao kwamba wenye kuswali, wanaswali, wanafunga, wanatoa sadaka na nyoyo zao bado zina hofu. Je, Mwenyezi Mungu amekubali au hajakubali? Hao ndio wanaohusika na hii aya. Ndio ulama wakazungumza mengi, masala ya ibada mtu kufanya na masala ya kabuli ya ibada ni masala mengine. Mtu aweza akafanya ibada nyingi, lakini mwisho akawa ibada zake hazikuzingatiwa, habaan manthura. Kuna watu huswali, wakimaliza kuswali malaika huikunda ile swala akampiga nayo kwenye uso wake, akamwambia Mungu hana haja kamwe na swala yako. Kuna watu watafunga, lakini somu zao kuna urongo, kuna kusengenya, kuna kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, Mwenyezi Mungu huambia watu kama wale, Mwenyezi Mungu hana haja ya somu yako. Kuna watu watasoma Qur'ani kwa wingi, waghani, wasikiwe, watu wafurahike, wakiswalisha kwao kwenye minasaba yao. Akifika siku ya Kiyama, akifungua sahaif hakuna kitu katika Qur'ani. Atamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nimesoma Qur'an kadhaa na kadhaa. Mwenyezi Mungu atamwambia naam, umesoma, lakini si ulisoma ili uambiwe wewe ni msomi? Umeshaambiwa. Yani zile zawadi uliokuwa wewe wazikusudia wakati wasoma, watu wakusifu, watu wakuone ni hodari, watu wakuone kadhaa, wameshakusifu, wameshakwambia hodari. Bali kuna watu watakuwa wameenda jihad, wamefariki katika jihad. Mtu amejitolea nafsi yake, ameenda akafariki kutetea Uislamu. Siku ya Kiyama akifungua sahifa, sahifa yake haina jihad. Akimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia naam, wewe ulipotoka jihad ulitoka kwa sababu ya hamia, kwa sababu ya family. Wewe ulitoka kwa sababu uambiwe pia wewe ni hodari katika kupigana. Basi yameshafanyika, watu wameshakwambia wewe ni hodari. Na kila amali tunaposwali, tunapotoa sadaka, tunapofunga, tunaposoma Qur'an, basi aya kama hii yatuambia wewe walifanya, lakini moyo wako uko kwa Mwenyezi Mungu. Je, nitakubaliwa? Sio uko kwa watu. Je, mumeniona? Je, waipata? Je, waiona ya leo? La, mambo namna hiyo yataisha hapa hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao kwamba waliofanya ibada wasighurike na ibada zao, wasione mimi nimefanya bana, watu wamelala, watu hawakufanya kadhaa. La, wewe hujajua kabuli kama umeipata au hujaipata. Na wale ambao kwamba waliokuwa na taksir, wamekaa kwenye mipira, lilasaf, hata katika yani minasabatu hii ya Ramadhani, watu huku darsa au dua, wengine wako na mobile zao, na siku hizi hujui mtu akishika mobile hujui asoma Qur'ani au yuangalia yake, hutambui. Hukaa wakawa huangalia mipira ndani ya msikiti haswa. Wacha kuangalia mpira angalau nyumbani umetoka, la, ndani ya msikiti, badala ya kushika msahafu, badala ya kumtaja Mwenyezi Mungu, badala ya kushika tasbihi.
Lakini ajua mimi nikishika mobile watu watajua mimi nashika nasoma Qur'ani au naangalia Qur'ani, kwa vile hawezi kutoka msikitini, watu wataona ni aibu kwake. Sasa kuziba ile aibu, basi akae kipembeni, kumbe mwenyewe wastarehe na mpira wake ndani ya msikiti. Mambo kama haya ndani ya mwezi mtukufu kama huu, ndani ya msikiti, mahali penye environment ya dua, awe mtu bado yuko katika hali kama hiyo, huwa ni hatari, huwa ni hatari katika maisha. Kwa hiyo wale ambao kwamba waliofanya taksir, bado nafasi iko, Ramadhani haijaisha. Leo leo ukiamua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokea, hasatan tukitilia mkazo katika Qur'ani na qiyamul layl. Qur'an na qiyamul layl. Qur'ani kunao mashaallah waliohitimisha khatamat kila siku tatu, kuna watu wahitimisha, tuwajua. Kuna watu wa siku 10, kuna watu mpaka leo bado iwavuta tu, gari imekataa, sijui imevunja nini, haiendi, yuko bado tu za huku huku kina 4 na 5 na 6, hajafika mahali. Lakini bado Ramadhani ipo. Ukijikaza leo na ukajikaza na kesho na kesho kutwa na Jumatatu, maanake hakuna Idi ya Jumatatu, Idi ni Jumanne tu, kulingana na mwezi ulivyokaa na nini, mwezi bado. Kwa hiyo watu wafanye bidii, akajikaza sawa sawa, hata kama hajui kusoma haraka na mbio, lakini time nyingi angalau macho yako yameangalia Qur'ani. Fungua, nenda polepole. Yani wewe wa masaa 5 macho yako yaangalia mswahafu, pia sio na yule ambaye kwamba wa masaa 2 yuangalia mswahafu. Hata kama yule atasoma juzu 10 na wewe umesoma juzu 2, mswahafu kuangalia, ulama wanatuambia ni ibada. Kule kuangalia mswahafu, mbali kuusoma, mbali ikiwa utakaa msikitini umetia na nia ya i'tikafu. Kwa hiyo Qur'ani tusirudi nyuma, manake masiku ya mwisho haya mara nyingi watu warudi nyuma, waona khalas tumefika mwisho mwisho. Mwenye kutafuta zaidi, mwenye kutafuta za bahasha, mwenye kutafuta za kuagana, mwenye kurelax. Siku za mwisho watu wana relax, isipokuwa labda ile tarehe 27 ya jana ndio misikiti imefurika kweli kweli, lakini leo utakuta mambo yatakuwa mengine. La, tumalize Ramadhani kwa nguvu, tuimalize Ramadhani, tuiage Ramadhani kwa furaha na ibada. Lingine ni la qiyamul layl au tahajjud. Hili latakikaniwa tulitilie mkazo sana. Qiyamul layl na tahajjud hailazimu kuwa msikitini. I'tikafu ndiyo ni lazima iwe msikitini, huwezi kufanya i'tikafu ya nyumbani. Lakini qiyamul layl, tahajjud, kwa yule ambaye kwamba ana fursa ya kuwepo msikitini, hii ni ajri juu ya ajri, kwa sababu atapata tahajjud yake na atapata i'tikafu. Yule ambaye kwamba labda familia yake haitopata nguvu mpaka na yeye awe nao wasome pamoja, awatie himma, au ana udhuru wowote wa mbali ya msikiti, basi nyumbani pia tahajjud yafanywa, qiyamul layl nyumbani yafanywa. Na tukisema qiyamul layl haimaanishi lazima uswali mpaka alfajiri, la. Qiyamul layl ni kuhuisha usiku. Qiyamul layl ni kuhuisha usiku, ule usiku huo umepita katika ibada, wamtaja Mwenyezi Mungu, wasoma Qur'ani, waswali, au hata ibada ya kusujudu. Hii swala huwezi kufanya ibada ya kusimama, wala hatuna ibada ya kurukuu. Kasema mimi leo nataka kufanya ibada ya kurukuu, la, hatuna. Lakini tuna ibada ya kusujudu. Ukaamua tu mimi ni sujudu, nimtaje Mwenyezi Mungu, nimuombe Mwenyezi Mungu, nimnyenyekee Mwenyezi Mungu, waweza ukafanya ibada kama hiyo. Na qiyamul layl ndio katika ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu sana kwenye Qur'ani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihimiza sana. Hata siku moja akimwambia sahaba, la takun ya Abdullah, la takun mithla fulani kana yaqumu layla fatarakahu.
Usiwe kama fulani alikuwa akisimama usiku akawacha. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani akitusifia, tatajafa junubuhum anil madaji', wanaepusha mbavu zao na sehemu za kulala, yani wanamlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akitusifia tena akituambia, kanu qalilan minal layli ma yahja'un, hawa watu wema ni wale ambao kwamba walikuwa ni uchache katika usiku kulala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, katika time za usiku zile za maladaku wakileta istighfar, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ukisema huwa ina mambo mawili ndani yake, ni ibada na ndani yake ni kuomba tauba, yani ni dhikri na tauba pamoja. Yani ukisema mathalan ya Rahman ya Rahman, hii ni dhikri. Ukisema astaghfirullah ni dhikri na kuomba tauba pia, waomba tauba ndani yake, na huku waandikiwa na ajri wa dhikri. Mwenyezi Mungu akitusifia watu wa usiku akituambia, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hata hii aya mara nyingine tuitumia sana kwa upande wa ilmu. Wenye ilmu hawawi sawasawa na wale ambao kwamba hawakusoma, hawana ilmu. La, aya kama hii siyaq na ulama wanavyotueleza wanatuambia la, haihusiani na wenye ilmu na wasiokuwa na ilmu. Aya hii yatufahamisha wale wanayoyajua ya qiyamul layl na wakayafanya hawafanani na wale wanaoyajua hawayafanyi. Ndio siyaki yake imezungumzia hawa ambao kwamba wenye kufanya qiyamul layl. Na qiyamul layl sio kuanzia isha mpaka alfajiri, hatujalazimishwa hivyo. Qiyamul layl hata kama kabla alfajiri kwa dakika 20 tu, yani kama mtu ana kazi nyingi, ana mambo hawezi, ameshikika hili na lile, basi kabla alfajiri kwa dakika 20 tu ukawa umekaa kwenye mswala wako nyumbani, ukasoma Qur'ani, ukaswali rakaa mbili, ukamtaja Mwenyezi Mungu, wewe umeshapata qiyamul layl. Ama ziada sasa ile ni makamu, ziada ile ni kupanda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanadamu asikose qiyamul layl. Qiyamul layl ni msingi katika misingi ya mja mwema, ni msingi katika misingi ya mu'min, ni msingi katika misingi ya mwenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mu'min bila ya qiyamul layl, hakuna mja mwema bila ya qiyamul layl, hakuna hilo. Ama ukitaka makamu makubwa yale, sawa, ni kuamka kuanzia saa 7 kule ukapata masaa 4 ya qiyamul layl, sawa. Lakini standard kabisa la mwadhini wa kwanza ukiadhiniwa na wewe amka, ule huwa ni nusu saa mara nyingi. Waamka, watawadha, shika usali raka mbili, washika mswahafu. Nusu saa kama hii baraka katika nyumba, nusu saa kama hii baraka katika maisha yako, nusu saa kama hii ya kufungulia milango ya mbingu, ya kufungulia milango ya pepo, ya kunawirishia kabri, ya kusahilishia kiyama, ya kufanyia mengi. Nusu saa hii ambayo kwamba waitupa, waona uzito, wafunga milango mingi katika maisha yako, na wala haiwezi kuathiri afya yako. Kuona mimi nikiamka nitaumwa na kichwa, mimi nikiamka nitashikwa na homa. Haishikishi homa wala haileti kichwa wala chochote, bali ya kuletea nur ala nur katika maisha yako. Kwa hiyo masala ya qiyamul layl, yani kama Tarim ni hakuna nyumba isiyokuwa ni qiyamul layl. Alhabib nakumbuka akitutolea kisa akisema wakati wa wazee wao na wao wenyewe, hakuna nyumba utapita katika mji wa Tarim kabla alfajri na watu wamelala ndani. Watu nyumba mpaka watoto wanaamka, mwenye kuswali, mwenye kusoma, alfajiri waswali, ndiyo baraka, ndiyo nur. Lakini sisi watoto watakesha na masimu we mpaka saa 8 za usiku, basi akiamka ni saa 2 saa 3 alfajiri hakuna. Sitozungumza qiyamul layl, hiyo alfajiri yenyewe Ni mzigo katika majumba. Twatarajia vipi kheri? Twatarajia vipi baraka? Twatarajia vipi nuru? Ndio utakuta ukorofi huu, balaa hii, taabu ile, kutoelewana huku, ujeuri huu, nyumba utafikiri kuna vyama vitatu va pambana za kisiasa, chama cha mama na chama cha baba na chama cha mtoto, kila mmoja na barabara yake na wahaka wake na presha zake, hakueleweki kuna mambo gani ndani. Hakuna mali ya mamilioni labda watu wagombana nayo, labda nyumba yaweza kuwa hata ni nyumba ya kawaida tu au ya chini zaidi, lakini hakuna maelewano, hakuna alfajiri ndani ya nyumba. Ndiyo maana shida kama hizi. Nyumba lazima ziwe na ibada za faradhi, na zikipata na sunna zinaleta utulivu, zinaleta kheri, hazileti babaiko katika nyumba. Kwa hiyo hii Ramadhani ambayo kwamba tuko nayo ni kupatiliza hii hali ambayo kwamba tumebadilika na kuithubutisha katika majumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufahamisha hatari ya watu ambao kwamba wenye kulala mpaka wakakosa na alfajiri. Hadithi sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu anailala na asiamke mpaka asubuhi kupambazuke, basi huyo bala ashaitanu fi udhunaihi, huyo shetani amemkojolea katika masikio yake. Sasa we mwenyewe jiangalie, kwa wiki wakojolewa mara ngapi? Kuna watu ndio life style yake siku zote mpaka lazima shetani apite amkojolee, hajui alfajiri. Kuna watu alfajiri yao ni ile moja moja, yani yeye siku sita hizo guarantee lazima nikojolewe mimi na shetani. Sasa mtu ikiwa wewe mwenyewe umejiweka ni choo cha shetani, kuna kheri gani? Yani shetani hawezi kupita pale nyumbani, hapa kuna memba. Kef uwe memba wa kukojolewa na shetani? Ni nyumba ambayo kwamba lapa hapa hatuna memba wa shetani. Hiyo ndo ni nyumba. Shetani haingii kukojoa ndani ya nyumba kama hii. Kwa hiyo watu mambo kama haya watakikaniwa wayatilie mkazo, hasa kwa mabarobaro hawa. Mabarobaro imekuwa ni shida sana. Barobaro ambaye kwamba iwaswali alfajiri ni mmoja wawili, wengi wao wanaona labda mzee haelewi, mzee kadhaa. La, ni wewe ndo waleta ukorofi ndani ya nyumba, wewe ndo wafungua video mbaya ndani ya nyumba, wewe ndo wamleta ibilisi ndani ya nyumba. Mzazi wafanya bidii labda kuswali na kusoma na kuomba, lakini mtu ambaye kwamba mwenye kuzuia zile kheri ni wewe kwa ukorofi wako. Kwa nini usiwe wewe ndio ni baraka ndani ya nyumba? Wewe ndio alfajiri wahakikisha umeswali, na mzee kama apitikiwa na uzee wake, wewe ndio wamharakisha mzee, wewe ndio ni kheri, wewe ndio ni nuru. Kwa hiyo majumba yatakikaniwa yabadilike kwa mambo haya ya msingi, hasa ya swala, swala za alfajiri. Watu wa koroma, na sio angalau walikuwa na jambo, kuna ugeni usiku. Hakuna ugeni, hakuna chochote, basi tukesha ambazo kwamba hazina maana. Mtu ambaye kwamba hawezi swala dakika 5 tu baina ya kutawadha na kuswali, rudi kulala. Kama hutaki ishraq, rudi kulala. Lakini iwe hakuna swala, hakuna chochote hapa, huwa ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la qiyami layl ndo tumeliunganisha na hili jambo la alfajiri, amelihimiza sana. Kwa hiyo iwe tutahitimisha mwezi wa Ramadhani kwa hizi siku 4 ambazo kwamba zimebakia kwa mabadiliko ndani ya nyumba. Kama ni baba peke yake wa qiyami layl, la, sasa ni baba na mama. La, ni baba na mama peke yake, la, ni baba na mama na watoto. Mimi nataka Ramadhani hii tuiage kwa ibada ndani ya nyumba. Nyumba yangu saa 9 watu wataamka, kila mmoja ashike mswahafu, kila mmoja aswali, kila mmoja mtaje Mwenyezi Mungu, kila mmoja mswalie Mtume. Dhiki ni nyingi, shida ni nyingi, tumlekee sote kama familia Mwenyezi Mungu, tusujudu, tumwambie ya Rabbi, tuna hili, tuna hili, tuna hili. Sasa Mungu kumwabudu hatutaki, kumwomba hatutaki, na matatizo tutaka yaondoke.
Yani usijui binadamu wa sampuli gani tumekuwa. Lazima tuwe tuna mambo tuyafanya tumlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa upande wa khutba haya yatakuwa tumeyakamilisha insha Allah Ta'ala. La mwisho ni kuhimizana tu suala la zakatul fitri. Ahkam za zakatul fitri tutazitaja insha Allah Ta'ala baada ya dua. Leo huwa twaleta wasilatani baada ya sala, baada ya wasilatani tutaeleza ahkam nyingi, lakini muhimu suala la zakatul fitri. Zakatul fitri ni lazima kwa kila mtu ambaye kwamba mwenye uwezo, kwa shuruti maalum. Ufupi wake, mtu ambaye kwamba atakuwa ana chakula cha ile siku ya Eid, sio stoki ya mwezi, sio stoki ya mwezi, chakula cha Eid. Mtu nyumbani kwake ajua natumia wali, mchele kilo 1, natumia mafuta, natumia nyama, natumia kachumbari, ile dhurufu ya Eid, usipange kama kawaida, kwa sababu siku ya Eid kuna kachumbari, kuna juice, kuna hili, yote yale utaifanyia kama package. Siku hii mimi nahitajia shilingi ngapi? Mimi na familia yangu, hii package mimi nahitajia shilingi 1500 mathalan. Basi ukiwa na zaidi ya hapo umeshawajibika zakatul fitri, umeshawajibika, huna namna ya kuikimbia. Mimi nina madeni dukani, mimi nina kadhaa, mimi nina kadhaa. Una madeni, basi hizo pesa kazipeleke ukalipe deni, sio deni unalo na senti zinkaa. La, sheria haikupi nafasi hapo, niwe huna kweli ndani ya mfuko wako. Madamu unayo 1500 hiyo, na si kipimo kwa watu wote. Mimi natoa mfano, yawezekana huyu mwingine ni 500, huyu ni 700, huyu ni 1500, kila mtu na familia yake, ile capacity ya family na dhurufu yake. Ukiwa na zaidi ya hapo ni lazima utoe zakatul fitri. Usipotoa zakatul fitri ni kama mfano wa kuwata swala, watasaumu, ni ibada ya lazima, si sunna. Zakatul fitri ni ibada kama ibada nyingine. Ndio mpaka ulama wakazungumza, lau mtu ataletewa zakatul fitri kwa vile hali yake ni ngumu, zimeletwa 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 na ameshaona zimemtosha yeye, zile nyingine zilozidi na yeye wafanya nini? Yuwatoa, watoa yako, watoa ya mke wako, kwa sura ambayo kwamba tutakuja kuieleza. La pili ni kuhimizana kuhusu Eid. Swala ya Eid ni sunna, ni shaira katika shaair za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sunna mtu awe atakula baada alfajri. Baada alfajri tafuta kitu chochote ule, kuonesha kuwa leo hakuna saumu. Hiyo ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifanya. Si vibaya kwa kama msikiti wa Juma kuna ada ya wajomba wanafanya, waleta tende na kahawa baada alfajiri, watu wanaikiwa kahawa na tende wakifanya. Si vibaya hili kufanyika mahali popote, watu wakaweka tende, wakimaliza kuswali wakavunja saumu ya kuonesha hii siku si ya saumu. Vile vile watoto wafurahi na nyumba ifurahi, ibadilike, mapazia, udi, kunukie, kuwashwa Qur'ani, yani kuwe kuna dini yaonekana hivi kila mtu, mpaka yule mfanyakazi asokuwa Muislamu yuona, leo kuna jambo gani ndani ya hii nyumba, yamtingisha. Ile watoto kutoka na sisi makanzu kuvaa na majumba kusikika Qur'ani, makasida, watoto wamependeza mabarabarani, yatingisha nyoyo za watu. Usione yapita namna hii, mpaka wengine huwa watamani, hii dini hii imekaa vizuri, imemakinika. Baada ya siku hilo kero laja lamfanya asilimu kwa sababu ya shaira. Kwa hiyo tuidhihirishe shaira kama hii kwa uzuri, lakini twaiharibu na mabichi, twaiharibu na mavazi yanakuwa machafu, mpaka hata yule asiokuwa Muislamu ajue ni wale wa disco au ni Waislamu. Tuwapatie watoto nguo nzuri, mabarobaro, tuacheni uhuni uhuni wa mabarabarani na vituko vituko na mabichi. Tusigeuze yaumullah tukaifanya yaumu shaitani, au yaumur rahman tukaifanya ni yaumu shaitani. La, isiwe shaitani kana kwamba wamwambie ehe, umefungwa Ndo nikulipie madeni yako, hii siku moja tu yatosha wewe, nitakufanyia madhambi ya mwezi mzima uliopita. La, mwache atoke shetani na huzuni, na siku ya Idi abakie na huzuni. Hatujasema siku ya Idi tuje tufanye itikafu, la. Hatujasema siku ya Idi tuje tufanye hizbu, la. Tufurahi, tule tu nyumbani, tucheke, tuwashe kasida, tutembeleane, toka na watoto, nenda mahali mtembee mahali pazuri pa heshima na adabu, kawanunulia askrimu, ka uchumi wa harakika wa hakadha. Lakini hakuna dharura ya mtu kufanya maasi, hakuna dharura ya mtu kutangamana na kufanya uchafu. Kwa hiyo tuhifadhi shaira ya Mwenyezi Mungu ya siku ya Idi. Wal afwa minkum.